Show me your talent. Let's go. Let's go. Sogea hapa mwanangu, sogea hapa. Let's go. Show them. Show them your talent, my nigga. Let's go. Let's go. Let's go. Unaitwa nani?
Naitwa AS Kid.
AS Kid.
AS Kid jina la usanii, jina langu la kawaida naitwa
Ari. Let's go. Play it. Let me hear you.
Amenishika, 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 amenishika pabaya.
Come on.
Mwili unakwenda resi, unanidunda ile mbaya.
Come on.
Oh.
Anaitwa AS.
AS Kid.
Aha. Let's go. Hii ndo ngoma ilombadilishia maisha. Harmonize alimpost kwa kusema anajua.
Amenishika,
Twende.
amenishika, amenishika pabaya. Mwili unakwenda resi, unanidunda ile mbaya.
Mama we, amenishika.
Anapenda midori, kuposti makapshen jamani ma. Ameniweka moyoni, kwa wengine hawaoni ma. Ameniweza, nafunga mkanda miujanja sina. Iye ni pweza, kama samaki navua tena. Alelelele, I love you. Ameniweka moyoni. Harmonize mimi namshukuru kwa kitu alichokitoa kwangu mimi. Namshukuru sana kwa kitu alichonisaidia. Hana baya. Ni brother ambaye yupo real. Nikifikiria dunia uwaga sipati jibu, nawaza paka na data.
Nice choice.
Nikikuuliza nini dunia uwezi kunipa jibu, hapo ndo napata utata. Muda mwingine unaweza zani ni utani, mbona vitu vizuri vyote viwe ni vya shetani? Eti muziki shetani, pesa nazo shetani, mpira na pombe shetani, ngono na mihadarati shetani. Naamini Mungu yupo, najua ndo ananifanya ninapumua, kitaka ta sasa atanichukua, ila mi nataka kujua.
Dunia. Nice song. Umechagua wimbo mzuri. Nice song. Duniani bana, kila mtu ana bahati yake na kila mtu Mwenyezi Mungu amempangia kwamba atapata kwa namna ile ile ambayo yeye alipomuumba alimpangia kwamba hiyo namna ndo atapata riziki yake. Kwa AS Kid, yeye ilikuwa aende sana kule Konde Gang, ashinde sana nje pale. Harmonize ndo amuone, amtambulishe kwa ulimwengu, basi hata sisi siku nyingine tuweze kupiga naye story. Unakumbuka kipindi ambacho Harmonize alimpost kijana mmoja akiwa na gitaa yake anaimba mitaa ya Konde Gang kule, alafu akauliza je, tumsaini? Kipindi hicho ambacho wasanii wote Konde Gang walikuwa wameondoka, amebaki peke yake CEO wa Konde Gang. Alafu ndo akawa anaangalia sasa vipaji ambavyo anawaza pengine avivute pale Konde Gang. Ndo hapo tukamjua kijana mmoja mdogo tu mwenye busara nyingi sana anaitwa AS Kid au Ali, jina lake halisi ambalo alipewa na wazazi wake. Sasa huyu mshikaji jana tumepiga naye story, akawa ananielekeza kwa namna gani ambavyo mpaka leo hatujamsikia Konde Gang. Mpaka leo yuko busy, ana EP yake sasa hivi anataka kuiachia, lakini hii EP anaiachia nje ya Konde Gang, japokuwa kuna vitu ambavyo viliendelea kati yake yeye na Harmonize. Ni vitu gani, ilikuwaje mpaka leo AS Kid anakuja kutambulisha EP yake akiwa yeye kama yeye Bila Konde Gang, wakati tulitarajia kwamba Harmonize pengine angemsign au angewekwa chini, apikwe kidogo, akae kwenye material ya Konde Gang, then tuitwe waandishi wa habari kwenye press conference, atambulishwe kijana kwamba yuko chini ya Konde Gang, lakini haikuwa hivyo. So nikasema okay, mimi ni nani nisimuite AS Kid tupige naye story ili Watanzania wajue kitu gani ambacho kiliendelea mpaka sasa hivi AS Kid yuko hapa na hayupo Konde Gang. Karibu sana. Hii ni E-Talk ya Rick Media, of course. Mimi ni Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Bintu Jerry, niko hapa na Silent Ocean, Simba wa Bahari. Ukiagiza nao haujapoteza, lakini pia niko na Ali au AS Kid kama ambavyo anafahamika hivyo. Hi AS Kid.
Yeah.
You good?
You good?
Hata siku ile ninavyosema hata siku ile ninavyosema huyu aache kujiita AS Kid bana, si anakuwa, ila nikasema bado mdogo bana, acha ajiite.
I'm good. Yeah.
You good?
Kweli. I'm good.
Uko sawa?
Niko sawa.
Naona una muonekano wa kisanii kabisa.
Yeah.
Mashallah.
Lazima ulinde brand, ujitengeneze kisanii ili biashara iende.
Nakubali. Nakubali. Wala sijakataa. Karibu sana.
Asante.
Kuna mtu ambaye anakuona kwa mara ya kwanza. AS Kid ni nani?
AS Kid ni msanii wa Bongo Fleva. Ni msanii ambaye anajitafuta.
Bado hujajipata?
Yeah. Bado sijajipata.
Okay, safari ni ndefu.
Safari ni ndefu kidogo. Yeah, so najitafuta bado. Ni kijana ambaye napambana katika muziki wa Bongo Fleva.
Unafanya shughuli gani? Napambana tu ndugu yangu.
Ndio hiyo.
Okay.
Yeah.
Okay. Una miaka mingapi? Nakuona kama mdogo.
Sasa hivi na miaka 22 tu.
22? You're too young man. Kwa nini uliamua upiganie ndoto zako za muziki na so upande mwingine ambao wengi wanauamini wa elimu?
Bado mdogo. Nimepambania hii kwa sababu yani ni talent yangu, nimeanza muda kufanya hiko kitu.
Ulianza madrasa au
Nilianza karibia yani kama primary.
primary? Kuimba imba huku umejifunzia, wewe ni wa madrasa, si ndio?
Yeah.
Ali. Ulianza kujifunza madrasa au ulianzia tu
Madrasa nilipita, lakini nilikuwa yani official.
official?
Yani kitu fulani ambacho kilikuwa ndani ya mwili wangu, kipaji.
Okay. Okay. AS Kid.
Yeah.
Wengi tulikuta, kwa mfano mimi nilikufahamu baada ya Harmonize kukupost Insta story. Na tena hata wakati naifanya ile story nikasema okay, tutakuja kumtafuta tu AS Kid tujue nini ambacho kiliendelea. Kwanza nikurudishe nyuma sasa, hiyo siku nini kilitokea mpaka Harmonize anakuja pale anafungua kioo anakuambia umuimbie, anakupa namba yake. Hiyo siku tangu unaamka nyumbani mpaka unafika pale ilikuwaje?
Nilikuwa yani mimi nimeanza kuwaso. Sio pale tu kwa Harmonize, nimeanza kukaa kwa Diamondplatnumz.
Au ulikuwa una mendea mendea Diamond?
Kwa nje kule. Nimekaa sana pale.
Pale Wasafi Media au?
Kwake kabisa. Maana nyumbani yani mi na believe kitu ambacho mwenyewe naamini, yani nikienda sehemu fulani naweza nikapata kitu.
Unawafuataga nyumbani? Okay. Asa nyumbani kwao wewe unakuwa unakujuaje?
Si nailia, yani kuna watu unaulizia tu bana anakaa sehemu fulani huyu. Yeah.
Asa unamuuliza nani exactly?
Kuna watu wasanii, mimi nakaa na wasanii sometimes.
Unawauliza wasanii kwamba fulani anakaa mitaa gani? That's crazy man.
So nilipajua kwa nailia kwa Diamondplatnumz, nilienda pale, nilishinda shinda, nikaja nikakutana na mlinzi mmoja anaitwa Babu, almaarufu kama Babu pale kwa Diamond. Na hisi Diamond anamjua. Ni mfanyakazi, yani anafanya kama kazi ya ndani pale. Yeah. So nilivyokutana naye yule, nakumbuka aliniambia mdogo wangu mimi nataka nikusaidie, nitakusaidia kukutana naye. So nailia nyimbo zako utaniwekea kwenye flash, then mimi nitamfikishia, akikukubali sawa. Sasa nikampelekeaga ngoma zangu kwenye flash.
We, sasa ikawa mission kati yako wewe na Babu huyo mlinzi.
Yeah.
Okay.
Akasema mimi nitakusaidia tu, umeona. Sijamtoza hela wala cha nini.
Hujampa hela.
Sijampa hela.
Okay.
Alitaka tu kunisaidia. Alisema maana mzee mwenyewe kuna kipindi alikuwa anatafuta wasanii. Diamond.
Akaingiwa na imani tu kwamba
Ngoja nimsaidie, maana alisikiliza kazi zangu akasema hizi mbona kama anaweza akazisikiliza akazikubali.
nzuri.
So mimi nikamkabidhi ile. Kumkabidhi ndo Mimi nasubiria, yani akasema mimi nitakuita, akija hapa mimi nitakuita.
Kwa hiyo ukawa na namba ya babu sasa.
Ya yule na ile ya babu.
Okay.
So nikawa nakaa siku kadhaa namtafuta, vipi mzee karudi? Anasema katoka sasa hivi kaenda Zanzibar. Akirudi nitakushtua.
Kwa hiyo kuna kipindi wewe ulikuwa na ratiba za Diamond.
Za Diamond tu. Kupo nahisi kwenye 2023 hivi.
So ilikuchukua muda gani mpaka kukata tamaa kusema huku sasa naona sio huku?
Maana sasa nilivyoona sasa kumpata Diamond ni vigumu, yani yule mzee alikuwa yani ni mtu fulani ambao Diamond kumpata ni vigumu.
Ratiba zake ngumu.
Ngumu, yani anaweza akakaa Tanzania siku kadhaa kasafiri. Sasa kwa hiyo ikawa kumpata ni ngumu. Nikasema maana nilipambana kama mwaka hivi.
2023 yote ile. Wewe unaenda tu.
Yani ilikuwa siendi, yani ilifikia kipindi ndo nikawa nampigia tu babu. Namuuliza yupo nije? Tulia nitakushtua hivi na hivi.
Lakini hakuwa anakujibu vibaya.
Amna. Yani alikuwa na nia ya kunisaidia.
That's good, man. May God bless babu popote alipo.
Alikuwepo ana shida.
Okay.
So nikapambana, nikaona hapo kumeshindikana. Nikaona isiwe tabu. Siku moja nimekaa home magetoni. Nikawazawaza, nikasema sema wasanii wapo wengi, hebu ngoja nijaribu kwenda kwa Harmonize.
Okay, napenda mentality yako kwamba yani hatuishii hapa, hapa tumeshindwa tunaenda sehemu nyingine.
So sikukata tamaa kabisa. Nilienda kwa Harmonize.
Babu ulimwambiaje lakini ulivyoona umemaliza sasa huko?
Babu tu yeye mwenyewe nikaamua tu kuacha ile swala. Na yeye mwenyewe akaona limeshindikana, maana yeye mwenyewe si mtu mzima. Akaona imeshindikana hii.
Okay.
Basi ngoja tufunge, maana mwenyewe nikawa simtafuti, namba yake nikapoteza, nikasajili na ilia line nyingine. So tukapotea.
Kwa hiyo una namba nyingine? Huenda babu alikutafuta ila hakukupata.
Mimi sijajua.
Lakini Mungu ambariki hata kwa hiko ambacho alikifanya.
Ambariki, ambariki, ambariki sana. Maana hana shida.
Hana shida. I can see hana shida.
Hana shida.
Aliamua kukusaidia.
Yeah.
Okay, tuzungumze sasa hapo ndo umetoka sasa unasema wasanii wako wengi. Wacha nianze kupambana na Harmonize sasa hivi.
Harmonize nikaanza sasa kwenda. Nakumbuka siku ya kwanza, siku ya kwanza naenda. Nikamuulizia pale kwa mlinzi.
Getini kwake. Okay.
Maana mimi nilikuwa naenda, yani naamini kitu ninachokifanya, maana nikienda nikionyesha talent yangu watu wanaweza kunisaidia. So nikaenda, nilivyoenda nikakutana na mlinzi. Nilipokutana na mlinzi akaniambia, hao wanakuja kwenye mida ya saa 10, saa 10 jioni.
Saa 10 alfajiri? Jioni. Okay.
So nikamwambia, akaniambia nenda, ukirudi inawezekana ukawakuta mameneja. Yani washikaji wake mameneja wanakujaga saa 10. So mimi nikaona ngoja niwasikilizie hapo hapo.
Oh, yeye alisema uende afu urudi.
Sasa mimi ninapokaa ni mbali.
Hiyo ilikuwa muda gani?
Ilikuwa nahisi mwaka jana tu.
Yaani kwa maana ya si amekwambia saa 10 ndo anakuja. Hiyo ilikuwa ni saa ngapi?
Hiyo ilikuwa kama saa 7 hivi.
Saa 7 mchana.
Ilikuwa sio mbali sana.
Sio mbali sana.
Nikamwambia ngoja nimsubirie. Nikamsubiria pale mpaka saa 10. Kulikuwa kuna meneja Chopa. Maana nilienda nimependeza kidogo kisanii.
I can see your look, man.
Yani nimejibrand. So nimeshika na gitaa, hata mtu mwenyewe akichungulia tu kwenye gari anajua tu msanii.
Anajua huyu msanii. Okay. I love that.
So nikawa nimekaa pale kwa nje kwa Harmonize na Elia, nikaona clown nyeusi imepaki pale. Yeye mwenyewe tu Chopa akashusha pale na Elia kioo, akasema, ndugu wangu nakufananisha kama na msanii mmoja hivi. Vipi? Nikamwambia kama kawaida. Naona micheni nini? Umetoboa mdogo wangu.
Anakutania.
Ni hapo ndo mara ya kwanza kukutana naye. Nikamwambia bado tunajitafuta tu. Kwa akashuka kwenye gari, akataka aingie getini, ndo akaniambia, mdogo wangu unaimba? Nikamwambia nipigie kidogo. Nikamwimbia pale kidogo, sema Chopa huyo.
Huyo Chopa sasa, manager wa Harmonize.
Chopa kabla hajatoka. Kabla hajatoka Konde Gang. So nikamwimbia, nilivyomwimbia ndo Ndo naelia ndo yani nimemwimbia bado sijamaliza, nikasikia getini kama mlinzi anaita, yani kama sauti ya Harmonize nimeisikia, mwite meneja. So akaitwa, alivyoitwa akaenda. Kwa hiyo mimi akaniambia nisikilizie hapo mdogo wangu, mimi nakuja kukusikiliza. Mimi nikitoka tu nakuja kukusikiliza. Nikamwambia poa. Siku hiyo nilimsubiria mpaka saa 5 za usiku.
Kuna kujisahau. Kaingia ndani na baka pitini.
Paka saa 5 za usiku nimemsubiria paka mlinzi akaniambia, huyu kutoka mtihani. Wewe ungeenda tungekuja kesho.
Na hapo unamuona, mlinzi unaongea nini? Hii ndio opportunity.
Yeah, so ndo siku ya mwisho. Yani ndo sikumuonaga tena Chopa pale kwa Harmonize.
Chopa. Okay. Lakini I'm sure akiona hii interview atakumbuka kwamba kweli ile siku nilijisahau.
Ndo hivyo. Yani Chopa sikukutana naye tena. Na mameneja wa pale wananiambia huyu ndo meneja mkuu, chukua namba yake. Nikachukua namba yake. Siku moja nakumbuka nimewasiliana naye Chopa. Nimempigia simu. Nikamwambia, brother, mimi ndo yule wa jana tumekutana Konde Village pale. Na akaniambia, ndo wewe mdogo wangu. Sema sasa mdogo wangu, mimi hapo nishatoka. Mimi hapo sipo sasa hivi.
Kipindi hicho akakwambia kwamba hayupo tena kwa.
Hayupo.
Ulikuja kumcheki baadaye sana?
Ni ule yani ni zile ule ule mwezi nahisi. Yani nahisi ile siku ndo alikuwa naachana. So ndo Chopa akaniambia hivyo. Akaniambia mimi sipo pale.
Akuku address kwa mtu mwingine?
Hakuni address. Kwa hiyo akaniambia mimi sipo pale. We nenda kacheki hata mameneja wengine pale. Kwa aliniambia hivyo.
Okay. So mbaya. Sasa kuelezea ukweli.
Yeah. So nikaendelea kupambana, lakini walinzi waliniambia Harmonize asimamagi. Maana ni mtu mzito kidogo, kusimama ni mtihani. Wewe kama unatafuta mameneja, tafuta mameneja.
Mtihani.
Mameneja kwanza ndio uonane na msanii. Mi tamaa ya kukutana na Harmonize ikakata kabisa. Kwa hiyo nikawa naenda pale kukutana tu na mameneja. Kumbe yani sio kukutana na Harmonize.
Kwa hiyo target yako ikawa ma manager tena, sio msanii.
Maana nikajua nikikutana na meneja, nikiongea naye vizuri, nikimsikilizisha kazi, hata ya Mungu si Asumani, siku moja nimeenda tena hiyo siku nakumbuka siku za nyuma nilikuwa sijaenda.
Itakuwa rahisi kumfikia Harmonize.
Siku moja tu Roho ikaniambia fika pale.
Hivi mlikuwa mnaenda kama kikundi, unaenda peke yako au?
Na mimi naenda zangu peke yangu, sema nakutaga na wasanii kule.
Na nilikuwa nataka nikuulize, ukienda
Yani nikienda mimi nakutaga na wasanii.
unawakuta wengine ambao na wao wanasubiri pale.
Ya, na wenyewe ambao wanajipambania.
Okay.
Ya, so nilivyoenda pale
Hiyo siku ulioenda mkakutana na Harmonize ulikuwa peke yako?
mi nimeanza kukaa pale peke yangu.
Yani hiyo siku ambayo mlionana kabisa ile ulikuwa peke yako?
Yani nilienda mimi peke yangu. Nikakuta kuna msanii mmoja ambaye ndo yule ya ambaye ndo yule msanii ambaye tulikuwa naye.
Ambaye ndio yuko kwenye video naye. Ah, okay. Haya, tuendelee. Okay.
So tukashinda naye pale, tukapiga naye mastori, nikamwambia mimi namtafuta meneja cha upole, nikimpata hapa mambo yatakuwa safi. Nitamsikilizisha kazi zangu, mambo yatakuwa safi.
Yeye akasema target yake ilikuwa nini?
So hivyo hivyo yani. So
Na yeye anataka meneja au msanii?
yeye alikuwa hivyo hivyo tunapambana, yeye anampambania meneja na yeye, yani yoyote anayekuja.
Yeyote ahusikae.
Saa mi siku hiyo yani sikuwa hata na ufahamu bana Harmonize atasimama. Siku moja tu ile ile siku tumekaa pale.
Mnapigiana wenyewe gita.
Tunapiga tunaimba.
Ndio gita ile hapo?
No.
Okay.
Gitaa jingine. Tuko tunapiga sometimes tunapiga pale hadi walinzi wanakuja, punguzeni kelele jamani. Unajua? Lakini ni yani sehemu fulani ambayo ya kujitafuta.
Sawa, ni hadithie sasa ikawaje?
Ile siku ndo tumekaa pale, nikaona Defender ile gari yake Defender imepita pale.
Ile nyeupe ile.
Pap. Imefika paka getini. Mimi lakini ilivyopita pale ninyosha mkono tu hivi. Nikopo nimekaa kwa chini.
Ah, kumbe ulimpa sign hivi.
Mimi ninyosha mkono, sikujua kama hata yupo ndani.
Kama ni salamu tu.
Salamu tu kama yupo ndani. Kafika getini pale, nikaona ile Defender inarudi nyuma. Sikutegemea hata kama ni Harmonize atashusha kioo. Kashusha kioo. Ndo akaanza kuniambia bad boy, bad boy what's up?
Show your talent.
Kumbe unakumbuka hadi maneno.
Ndio akaanza kuniambia hiyo. Tena
Akakutajia namba yake pale.
alinitajia namba yake.
Nice.
Nikaiandika namba yake. Then nilikuwa yaani alikuwa nikimtumia message in WhatsApp, maana tajiri wana mambo mengi. Yaani anachelewa kujibu kidogo. Sasa mimi nikaona bora niwe namfuata direct kuliko yani niwe namfuata kwake home.
Au ukawa unaenda tena bado? By the way, wanapata message nyingi.
Maana ukuta msanii message nyingi sana. Yaani hata kukujibu mtihani. Mimi nikaona niwe naenda tu pale. Nikawa naenda nakutana naye.
Kwanza yule msanii mwenzako baada ya Harmonize vile kukupa namba na nini, mliagana vipi na msanii mwenzako?
Mimi nilikuwa naenda tulikuwa hiyo siku.
Hiyo siku sasa. Yule msanii ambaye wote mlikuwa mnataka kukutana na Harmonize. Maana na yeye aliulizwa na yeye msanii akasema yeye baada ya Harmonize kuondoka.
Yeah. Baada ya Harmonize tulirudi wote, maana tulikuwa tunakaa maeneo ya Ubungo.
Akawa anakuambia
Hamna, tulikuwa tunafurahi sana.
wote mnafurahi.
Tunafurahi, kweli tunafurahi yani tu.
Hard work pays.
Yani kweli kukata tamaa haifai.
Haifai.
Yani bora kupambana.
Okay.
Kwa hiyo tulifurahi ile siku, tulifurahi sana.
Okay. So baada ya hapo watu hiyo siku maana alishoot Kwanza hiyo siku ambayo alipandisha kwenye Insta story yake ndio hiyo hiyo siku ambayo ilitokea.
Hiyo hiyo tena tupo pale pale nje.
Hiyo hiyo. Ah.
Yaani tupo pale pale nje.
Watu wakashaanza kukupigia simu.
Afu siku ile simu yangu ilikuwa imezima. Simu yangu imezima, nashangaa tumekaa kaa pale mpaka saa 1. Naona kuna mtu kaja pale. Mbona Harmonize kawaposti hapa?
Kaja pale pale mlipokuwa?
Kaja pale pale tulipokuwepo. Harmonize kawaposti hapa, muda si mrefu hapa.
Ah, hapo ukasema ni wahi nyumbani.
Harmonize akiwaona hapa itakuwa jau, bora muende nyumbani. Tukaenda. Tukaondoka pale, tulifurahi sana.
Simu ukapokea simu nyingi sana.
Sana. Yaani hadi huko mimi unajua ni mtu fulani wa Dodoma.
Ah.
Saa watu ambao yani mtaani kwangu clip zilikuwa zina trend, yani watu walikuwa wananipigia simu kweli kweli.
Ah, umetoboa mdogo wetu.
Yani watu upo kwa Harmonize sasa hivi. Na watu wengi walikuwa wanajua nipo chini ya usimamizi wa Konde Gang.
Konde Gang.
Watu wengi sana.
Okay.
Kwa watu walikuwa ndugu zangu wakinipigia simu, vipi unaendeleaje kuhusu na lile swala ambalo la Harmonize? Nikamwambia nipo chini ya
Kumbe swala lilikuwa la kiukoo tena.
yani watu wengi waliliona, ndugu wengi sana, marafiki, kitu kama hicho. Maana kitu yani ilitembea ile, watu waliipenda kidogo.
Yeah.
So ikawa hivyo.
Baada ya kufika nyumbani na nini, ukaamua kwamba sasa nikimtumia message Harmonize, yuko busy sana, ni msanii, anapata text nyingi za watu wapya kila siku, namba mpya, ngoja niende kule kule. Ikawaje? Mliendeleaje?
Nilipokuwa nikienda mara mi sasa nikawa siendendi ovyo. Nikawa nawapigia simu walinzi. Kwa
Au ulikuwa na namba zao?
wote pale naona namba zao. Si cha upole, meneja hadi yule.
I mean walinzi nasema.
Hadi walinzi wale naona nazo namba zao.
Okay. Okay.
Kwa hiyo yani Harmonize nikimpigia mlinzi, maana walikuwa washaniamini. Nikimpigia mlinzi na Elia, nikimpigia mzee yupo hapo? Yupo, njoo. Unakuta naenda pale labda alilala.
Ila hawakuruhusu kuingia.
Maana yeye mwenyewe hakuruhusu hilo swala. Maana mwenyewe nishamwambia niingie, yaani nikifika niingie.
Ulimwambiaje sasa? Mlikutana au?
Tulikutana.
Okay.
Yaani nilikuwa nikienda nakutana naye. Akiniona kwa nje pale anafungua kioo, mdogo wangu vipi? Safi. Sasa mdogo wangu yaani alikuwa kuna mwanzoni alikuwa ananipa salamu kwanza. Akiniona ananipa salamu, ananisaidia hata hela ya nauli. Lakini ilivyoanza kuendelea kukutana naye ndo tulianza kupanga mipango ya kufanya kazi. Kufanya muziki.
Ikawaje sasa mpaka leo ufanye naye kazi?
Kuna yani nilikuwa naenda nakutana naye na siku moja alisema atanitafutia producer. Akawa ananiambia njoo Jumaa ngapi, maana kuna kipindi alikuwa na mambo mengi sana. Sasa kuna kipindi alinikabidhi kwa mtu wake wa karibu anaitwa Zara.
Zara Boy. Okay.
Siku moja nakumbuka alifungua kioo, hakuongea sana. Zara yeye mwenyewe aliniambia nimgee ngoma. Kuna siku moja.
Alikuwa na Zara kwenye gari. Okay.
Siku moja nikutanaga na Zara, akanigea namba yake. Alivyonigea namba yake, akaniambia utanitumia ngoma. Sasa mimi nilikuwa ngoma sijazikamilisha bado nyingi ambazo kali za kumtumia.
Ambazo unaziamini kwamba hizi zitaniuza hizi.
Nilikuwa bado sijazikamilisha. Sawa, lakini ile siku yani ile siku ambayo tena nimekutana naye. Harmonize alikuwa kakaa upande wa kule ana drive ile V8. Zara Boy kakaa kwa
Ah, umeenda sana. Magari yake yote unayajua.
akawa ananiambia, mdogo wangu, mbona hujanitumia zile ngoma? Nikamwambia, brother, nilikuwa naziandaa. Akasema, ufanye unitumie zile ngoma. Huyo Zara. Na Harmonize nakumbuka siku ile aligea hela nauli kama shilingi 20,000. Aligea hela nauli, maana alikopuga akiniona pale anajua udogo anapambana, huenda akaacha kazi zake ili aje kupambania hili swala.
So wewe na Zara mkaendelea vipi?
Mimi na Zara nakumbuka kuna siku moja nilikuwa Konde Village nimekamilisha hizo kazi. Nilivyokamilisha hizo kazi, siku moja nipo Konde Village nikampigia simu Zara, hakupokea. Alivyokuwa hajapokea mimi nikaweka simu mfukoni. Nikawa napiga piga story na walinzi wa pale Konde Village. Mara ghafla tena kanipigia, nikapokea. Sasa kulikuwa kuna hali fulani ya upepo. Ambao kiasi kwamba nilikuwa simsikii vizuri. Ndo nikawa nimeweka simu masikioni hivi namwambia, "Hello bro, hello." Nikawa simsikii vizuri. Kwa hiyo nikatafuta sehemu fulani ambayo nikamsikia vizuri. Ndo akaniambia, mdogo wangu unaniita oya, kwani jina langu
Ulimuita oya?
maana nimesema oya bro. Hivyo tu.
Kwa akasikia oya?
Asijajua yeye alivyosikia. Akaniambia mdogo wangu unaniita oya, kwani jina langu ulijui? Nikamwambia samahani brother kama nimekosea hapo. So siku ile alikata simu na nikawa nampigia, namba yake ikawa inatumika.
Alikublock.
Yeah. Yani hivyo ilikuwa hivyo.
Okay. Kwa hiyo na Zara mkaishiana hapo. Haujawahi kuongea naye tena wala kukutana naye?
Tena yani hata nikimpigia simu, maana yule aliniblock normal na WhatsApp.
Ukimpigia kwa namba nyingine au hukujaribu?
Sikujaribu.
Okay.
Maana namba zingine kupokea ni mtihani.
Ah.
Mpaka namba yangu ambayo wanaijua.
Okay. So ikaendeleaje? Harmonize alijua?
Mimi sikukata tamaa, maana Harmonize alinikabidhi kwa Zara. Zara mwenyewe akaleta kama kipingamizi kidogo. Mimi nikaendelea kwenda. Siku moja nimekutana na Harmonize nikamwambia
Pale pale kwake.
pale pale. Kafungua kioo akaniambia, mdogo wangu si nikwambia umtumie ngoma za Zara vipi?
Zara.
Nikamwambia yule kaniweka blacklist. Akasema kakuweka blacklist. Akasema au ngoma zako mgee cha upole.
Subiri. Harmonize mbona ukumuelezea unachonielezea mimi? Situation mpaka ikamfanya akublock.
Yani anajua tabia yake yule Zara.
Zara ana tabia gani? Wewe unajua tabia ya Zara? Maana hujakaa naye.
Mimi sijakaa naye, lakini watu wa karibu wanavyosema.
Sasa umejuaje tabia yake? Wewe unajua watu wake wa karibu.
Walinzi.
Walinzi ndio wamekwambia kwamba Zara ana tabia ya kublock watu.
Ashamblock hata Harmonize. Yani sometimes wakizinguana kidogo anaweza kablock namba ya Harmonize. Afu akakaa sometimes mambo yakikaa sawa ndo ana
Ha, we ali wewe, we yes wewe.
block. Kweli. Kweli.
We yes wewe.
Siwezi nikamponde.
We yani we umekaa naye wapi hadi ujue kama ana block namba ya Harmonize?
Ni kweli. Mimi sijakaa naye lakini ndeni watu wa karibu wanavyosema.
Au walinzi na unawaamini?
Mimi nawaamini kwa sababu si wameishi naye. Mimi yani maana mimi ile siku ile akasema kuna mlinzi mmoja ambaye ndo yani wanaishi naye, yani anaelewa tabia zake.
Na usitaje majina, usitaje majina, usije ukaharibia watu vibarua.
Siwezi nikataja jina lake. Kwa hiyo siku ameniweka blacklist, akaniambia mdogo wangu umewekwa blacklist. Akawa anacheka tu yeye mwenyewe. Sasa mimi nikawa kama yani na huzuni fulani yani, nikasema basi.
Kwa ndo kukupa ile sympathy ndo akakwambia usijali hata Harmonize anamblock wewe ni nani? Eh?
Sometimes, yani sometimes unajua wakizinguana sometimes unajua watu wa karibu. Yeah, inakuwa hivyo.
Wewe unataka Zara akuchukie wewe.
Amna, mimi naongea kitu ambacho kipo true.
Ai, au sio?
Yeah.
Eti kipo true. Kwa hiyo umeshaambiwa Zara kakublock, unaamini kwamba Harmonize anaijua tabia yake, kwamba hiyo ndo mapungufu yake.
So Ndo maana hakuniuliza kuhusu Zara amekublock kwa ajili gani.
Ah, so anaelewa.
Anaelewa. Ndo maana hakuniambia Zara amekublock kwa ajili gani.
Ah, if akukuuliza.
Hakuniuliza hilo swali.
If you say so man, mimi nitatembea na flow yako.
Yeah.
Asa akaja kukwambia kwamba mpe ngoma zako cha upole. Nini kilitokea sasa mbona tukusikii Konde Gang?
Yeah. Alisema ile siku amesema nimpe ngoma cha upole. Ile naondoka tu ile. Sijaachana naye hata mbali Harmonize. Kaniita dogo njoo. Sasa mimi kugeuka hivi nikasikia hii sauti ya Harmonize. Ndo kumkimbilia. Nikaona yani my brother Harmonize hana shida. Ni mtu fulani ambao mwenye moyo. Anasaidia watu. Alifungua kioo mbele ya mabodaboda wa pale Konde Village. Akaniambia mdogo wangu njoo kwenye mida ya saa 1. Mimi nitakuwa nimemaliza mizunguko yangu.
Mizunguko.
Then tutakuja tuongee vizuri. Akanipa na 5 hivi. Mimi nikapiga 5. Nikamwambia shukrani my brother. Akasema poa. Kwa mimi nikaenda magetoni nikajiandaa vizuri nikala, nikarudi tena pale.
Alikupa na fedha.
Yani
Usiseme tu shilingi ngapi basi.
akinionaga brother ambaye yani anaelewa yani Aisha haso anaelewa yani sometimes si vijana ambao tuna haso anaelewa yani njia njia.
Okay.
Mimi akinionaga yani kipindi yani tangia kanipost nikikutana naye hata hela nauli ananipa.
Safi. So ukarudi nyumbani.
Ana shida. Nikarudi nyumbani nikarudi tena. Nilivyorudi tena maana mimi nirudi kwenye saa 12. Nikawa namsubiria kwa nje pale. Viti yake na yenyewe ikatoka mida hiyo ya saa 12 inaenda saa 1 jioni. Ndo akafungua kioo. Watu walikuwa wanapita fresh. Na yeye ni msanii mkubwa brand. Lakini aliamua kunisikiliza.
Kukusikiliza.
Ndo akaniita dogo njoo. Kwa nikaenda pale. Nilivyoenda pale ndo akaniambia mdogo wangu nilikuwa nakutafutia kuna producer. Naona mpaka sasa hivi hajafika. Sasa mi ngoja kwanza nikupe hela hii hela nauli, kesho uje saa 6.
Mchana.
Mimi kanipa hela nauli pale nikaondoka. Nilivyoondoka kesho yake saa 6 nikaja. Kumbe alikuwa ndo na mipango ya kusafiri. Na hisi sijui alienda South Africa. Kwa hiyo walinzi wakaniambia kasafiri huyu. Msubirie mpaka arudi. Tena nikakaa kaa. Nahisi alienda kufanya collab na vocalist. Kaenda kufanya collab, mwisho wa siku akaja akarudi. Alivyorudi walinzi wakantonya bana, huyu mwamba karudi. Njoo.
Kumbe walinzi wanakusupport sana.
Wananisupport sana, wananipenda sana.
Kwa sababu tangu kwa Diamond kule mpaka huku kwa Harmonize.
Ni kweli yani
Nafikiri ni namna tu unavyowapa heshima ya?
Yani unajua mtu unavyoishi naye ndio jinsi yani mimi naishi na watu vizuri.
Anavyokupokea.
Mtu nimekutana naye naishi naye vizuri.
So ikaishiaje sasa kwa Chaupole?
Kwa Chaupole, kuhusu kumpa ngoma Chaupole. Yani ndio ilishia hiyo hiyo siku, maana Harmonize alibadilisha maamuzi.
Akasema kutafutia producer.
Yani yeye mwenyewe akabadilisha. Kwa hiyo mimi nikawa, lakini nilijiongeza, nikamtumia ngoma Chaupole. Nimemtumia ngoma pale, ananiambia poa mdogo wangu. Umeona? Ikawa ndio hivyo.
Hajawahi kukurudia tena.
Tulikuwa tunawasiliana, nikienda pale kwa mfano Konde Village nikikutana na Chaupole, tunaongea fresh.
Okay.
Ongea mdogo wangu, na mambo mengi ile kinoma. Si unajua naelia brother mwenyewe mpaka sometimes awe ana mood ya kusikiliza kazi. Uweze tu kumsikilizisha labda.
Sio muda wowote tu unaopata.
Si unajua watu.
Lakini ni kweli.
Yeah.
Hata ile kwamba yeye mcheke fulani ana mood nzuri muda huo.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo ilifikia kipindi naenda kwa Harmonize.
Harmonize afungui kioo la cha nini? Naenda nikasema labda mambo mengi, nikaenda karibia mwezi nahisi. Akawa afungui kioo. Kwa hiyo mimi nikakata tamaa kabisa ya kwenda pale.
Ukawa uendi kabisa.
Nikawa siendi. Nikawa yani labda ni yani siku labda nikiona ngoja niende kule, kwenda tena nitapata. Nikaenda bado akawa anafunga kioo. Ikawa kufungua kioo mtihani.
Sasa labda hakuoni lakini.
Hamna. Ni mtu ambaye nimekutana naye mara nyingi.
Labda hakuoni, sio kila mtu ambaye unamuona anakuangalia hivi ni anakuangalia wewe. Mtu mwingine ana mawazo mengine.
Ni kweli. Ndio maana mimi nikiendaga pale kwa Harmonize, gari ya Harmonize ikitokea, mimi nasimama nampa salamu hivi. Kwa hiyo akinionaga mimi anasimama tu, hana shida.
Kwani muda wote anakuwaga ni yeye ndo ana drive gari yake?
Sometimes akiwa mtu mwingine nafahamu mimi. Najua huu anayeendesha sio yeye. Sometimes najua.
So iliishia hivyo kwamba ulichoka kwenda kule, ulikata tamaa, I mean.
Yani kata tamaa baada ya kuona sasa ni mtu ambaye yani sometimes watu wananijua, wananifahamu, mpaka wasanii wengine wadogo wakija pale Konde Village wakinikuta kwa nje, wewe Eskid wewe. Niliona clip yako umepostiwa na Harmonize unapiga gitaa. Nikasema ndio mimi nipo bado najitafuta hapa.
Sasa kama Harmonize anakutazama sasa hivi, wewe unasema ulishakata tamaa, ni hautaki tena kwenda pale au ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia?
Harmonize mimi namshukuru kwa kitu alichokitoa kwangu mimi. Namshukuru sana kwa kitu alichonisaidia. Hana baya. Ni brother ambaye yupo real. Hata kama kuna labda kuna maana kuna situation za maisha. Labda kama kuna mambo fulani hajaweka sawa, labda hayupo tayari kusaini msanii. Lakini mimi nashukuru alichonisaidia, nashukuru sana. Na yani nashukuru mpaka leo hii yani naonekana hivi watu wananijua kwa sababu yake.
Kwa sababu yake.
Maana bila Harmonize watu wasingenijua. Kwa hiyo mimi namshukuru sana. Hivyo.
Okay. Bado unaomba kama kuna nafasi uende.
Ikiwezekana.
That's the point.
Ikiwezekana.
That's the point.
Ikiwezekana sio mbaya. Maana mimi yani ni mtu ambaye yani amenifanya mpaka watu wanijue. Kwa na shida, labda akiniita dogo njoo sehemu fulani. Mimi naweza nikaenda. Sina baya.
Eti sina baya.
Lakini japokuwa nipo sasa hivi kwenye management ambao nasimamia nyingine, sio mbaya. Hivyo.
Okay. AS Kid, umeniambia una EP. Una EP. Uliniambia mlikutana na Harmonize kwenye video yake?
Ya.
Unaonekana kwenye video yake?
Sikuonekana.
Au kuonekana? Ah, okay.
Lakini kuna location fulani ambao ile kama ile nyimbo ya Zoe
Fanya uyazoe.
ile. Kuna location fulani ambao ilikuwa kama Harmonize kashikilia mic hivi.
Amevaa shati nyekundu.
Ya. Sa kuna watu ambao walikuwa wanapiga magitaa. Yale magitaa yetu ya chuo. Maana mimi natokea chuo cha muziki cha Ubungo.
Kinaitwaje?
Kinaitwa TSE. So maarufu sana.
Okay.
Cha Wajerumani.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa niambie kuhusiana na EP yako. Ina ngoma ngapi? Inatoka lini?
EP inatoka leo hii.
Leo hii.
Leo hii kwenye inaitwa Vibes Love.
Inaitwaje? Vibes Love. Wewe ndio umetoa jina?
Tu.
Unajua nini kuhusu mapenzi AS Kid?
Na mimi hapa
Mbona umebadilisha sura?
mapenzi najua, maana yani mimi hapa naweza nikatunga nyimbo. So hata kama yani yamenifika mimi.
Sasa hizo ni mapenzi ya mama na mtoto au mapenzi haya ya mtu na mpenzi wake?
Kuna nyimbo zingine nimezungumzia mtu na mtu yani na mtue.
Na mtue.
Kuna zingine yani nimezungumzia yani mambo ya vibe vibe tu, yani mambo ya bang, kula bata wapi huko sehemu tofauti tofauti.
Kula bata. Bwana. Bwana.
Maana kuna watu wengine wanapenda burudani tu, yani mambo ya kulia na
Kwa mapiano huko ndani hapo.
na mambo ya kulialia sijui yani ya kusema, yani kuna watu wengine wanapenda vibe tu.
Hatari. Unaweza kulipiga hilo gita?
Kilo gita ya.
Chukua hapo unipige.
Ngoja niweke vizuri kidogo. Pigie kidogo.
Imba.
Oh na na na, yeah, yeah. Oh na na na, we we, yeah. Nilipo nipo, tunapendana vieti, tumeshibana vieti. Mapenzi ni hatari kudeti, ni kama kamari ya kubeti. Unaweza ukapenda ukachiti, lakini ananipenda nampenda kabinti. Mwambie mnaomtaka mpati, hii ni yangu bahati kwa maswiti baby, nisipokukea takukea nani?
Yes, unaweza kumkea mtu.
Kama radhe tunanipea ndani, nisipokukea takukea nani?
Yes, unaweza kumkea mtu yes.
Hey, hey. Kama radhe tunanipea ndani.
Yes.
Ona na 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 na. Kidogo tu.
Okay, yes. Nataka unipigie ile ulompigia Harmonize. Ile kuokolea maisha yako ya kisanii.
Ah, ile yote wanapigia kidogo.
Hivi ile ulikuwa umeiandika au ile kwa sababu ilikubadilisha maisha kisanaa.
Yeah.
Okay, twenzetu.
Alipenda Harmonize.
Tuondoke. Anaitwa AS.
AS Kid.
Aha. Let's go. Hii ndo ngoma ilombadilishia maisha. Harmonize alimpost kwa kusema anajua.
Amenishika,
Twende.
amenishika, amenishika pabaya. Mwili unakwenda resi, unanidunda ile mbaya.
Mama we, amenishika.
Anapenda midori, kuposti makapshen jamani ma. Ameniweka moyoni, kwa wengine hawaoni ma. Ameniweza, nafunga mkanda miujanja sina. Iye ni pweza, kama samaki navua tena. Alelelele, I love you. Ameniweka moyoni, tamtunza kama mboni.
Hey, yes we.
Amenishika, amenishika pabaya. Mwili unakwenda resi, unanidunda ile mbaya. Anapenda midori, kuposti makapshen jamani ma. Ameniweka moyoni, kwa wengine hawaoni ma. Ameniweza, nafunga mkanda miujanja sina. Yeye ni pweza, kama samaki navua te.
Basi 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 inatosha. Ah, unazitetemesha sauti. Subiri kwanza, usitue, usitue. Kwa nini unatua hiyo gita? Ungeenda BSS ungetoboa kwa kuimba hivyo unavyoona.
Inategemeana. Baji kuna aina mbili.
Eh. Mm.
Kuna waimbaji wa cover nyimbo za watu.
Mm. Mm.
Mtu akuimbia nyimbo ya mtu, kama labda kuimbia nyimbo ya Rihanna, labda ni mwanamke, utasema Rihanna, lakini akija kwenye Bongo Fleva huko,
Mm. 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 Hamna kitu.
hamna kitu. Kwa waimbaji tupo yani tumebarikiwa katika
Mm. Isogeze mic kwako.
yani tumebarikiwa katika mambo tofauti tofauti kidogo.
Okay. Mi nataka unibless na ngoma moja tu ya Harmonize alafu uachane na gita tuagane yani.
Ya Harmonize.
Mm. Mbona gita kama unalipiga staili moja au mimi ndo nasikia vibaya? Ah, piga unavyoweza tu. I'm just asking. Unaimba ipi sasa hapo AS Kid?
Ngoja nipigie, kuna hii hapa.
Sema nahisi kama You Better Go ndo utaweza kwa kupiga gita. Au ni ipi nyingine ambayo utaweza?
Ya Harmonize kwa kuipiga kwa gita.
Imba yoyote unayoweza wewe, hata nisikupangie.
Ngoja nimwimbie.
Una room ya kusema pia kama uwezi.
Nikifikiria dunia uwaga sipati jibu, nawaza paka na data.
Nice choice.
Nikikuuliza nini dunia uwezi kunipa jibu, hapo ndo napata utata. Muda mwingine unaweza zani ni utani, mbona vitu vizuri vyote viwe ni vya shetani? Eti muziki shetani, pesa nazo shetani, mpira na pombe shetani, ngono na mihadarati shetani. Naamini Mungu yupo, najua ndo ananifanya ninapumua, kitaka ta sasa atanichukua, ila mi nataka kujua. Inatoa.
Dunia. Nice song. Umechagua wimbo mzuri. Nice song.
Ni wimbo wake Harmonize no ukubali.
Dunia. Ah. Of course huo ni unafundisha maisha.
Nakubali sana. Kwenye in YouTube, Audiomack, Boomplay, Spotify.
Kwa jina?
Kwa jina la AS Kid.
Sema ubadilishe hiyo kid, wewe unakuwa. So unaona Wizkid sasa hivi anaanza kujiita Big Wiz.
Yeah, lakini si unajua watu wakisha kujua jina fulani.
Sasa ndo uanze mwanzoni huko kubadilisha. Sasa utaenda kid utakuwa mbaba unajiita AS Kid. But I'm just saying kama unaona iko poa unyama tuondoke.
Nitalibadilisha. Haiko poa.
Iko poa basi unatu. Sasa hivi wewe ni mtoto so it's okay.
Yeah.
Hata Wizkid alikuwa mdogo kipindi kile. Lakini sasa hivi anahangaika kujiita Big Wiz kwa sababu alishakuwa mtu mzima.
Ni yeah, ni kweli.
You understand? So na wewe uanze mapema huku kubadilisha jina ambalo halitakutaka ubadilike kutokana na umri. So unaona dogo janja, janjaro.
Ni kweli.
Kwa hiyo isije ikaja kukutesa baadaye, you understand?
Da, ni kweli.
Oh yeah. So wakitaka kukupata huko Instagram, Twitter, Facebook, TikTok.
Wananipata kwa jina la AS Kid. AS Kid, Twitter, TikTok, AS Kid.
Unaingiaga live wewe?
Live naingia. Lakini sio sana. Lakini kuanzia maana kwenye mitandao bado sijaiweka vizuri mitandao yangu, lakini
Tunakuja huko.
hivi punde
Punde si punde litatokea la kutokea.
ya maana yani nipo maana kuna mtu ambaye ndo anasimamia hiyo mitandao.
Safi. Okay. Si huo unaenda kukimbia nini pumzi, mambo ya kuweka sauti sawa?
Kukimbia nafanya sana sana, maana mi unajua natokea chuo cha muziki, so trainer, vocal trainer nao watu ambao wakusema bana muziki weka hivi na hivi nao.
Mazoezi unafanya? Piga sana mazoezi. Kwa hapo unataka kuniambia kwenye uimbaji wako hapo umepigwa training ya kutosha?
Nimepigwa trainer lakini bado. Yani nimepigwa trainer.
Zingatia mazoezi, zingatia mazoezi.
Mazoezi ni muhimu. Maana huwezi kufanya kitu bila mazoezi.
Oh yeah. Basi AS Kid, mimi nakushukuru kwa kuja na asante kwa zawadi ya gita hiyo ulivyopiga. Mi I don't know how to play guitar.
Nigee ili uende.
Mi sijui kupiga ndugu yangu, utanitia wazimu tu. Mimi nakushukuru bana.
Mi niseme hivi, Watanzania naombeni support yenu sana. Ni kijana ambaye najitafuta kwenye Bongo Fleva na ni kijana ambaye najuhudi sana. Na vitu na vyuma ambavyo naviandaa sio poa. Meneja yangu anajua.
Oh yeah. Anaitwa nani meneja wako? Mrushe.
Meneja yangu anaitwa Edrax.
Wanapenda hao. Edrax.
Edrax. Huyu ni meneja.
Umekuja kusema ukweli huku eh?
Huyu sio meneja yangu kabisa.
Okay.
Yaani ni meneja msaidizi.
Msaidizi. Okay.
Yeah, Edrax.
Sawa, basi mimi nakushukuru kwa niaba ya Mr. Eric anaitwa.
Mr. Eric, yeah.
Mtumie salamu zangu. Mwambie namtafuta sana.
Poa, ipo siku nitamleta uje kupiga naye interview.
Au sio?
Kasheshe. Anyways, I hope mmeenjoy kile ambacho mimi nitaka ukione una kukisikia kama mimi ambavyo nilikisikia nikasema to share kwa sababu sharing is caring, darling. I hope mmeenjoy AS Kid na vile vyote ambavyo Harmonize amemfanyia na vile ambavyo yuko grateful. Najua utakuwa umeenjoy. So God bless you kwa kututazama and you know where to drop your comment. So drop it and drop it now. Mimi ni Sarafina Jerry. Mimi ni Bintu Jerry, nilikuwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari.